Gangana Info Channel. Subscribe now.
Gangana Info Channel tunakufanyia exclusive za aina tofauti tofauti, na leo tumepata bahati kubwa sana, jina kubwa sana kwa Tanzania, Kajumulo. Unafahamu ama unakumbuka, kwa wale Kongo Kongo kidogo, Moro United imetokea kwenye Kajumulo FC. Kulikuwa na timu moja kubwa sana ambayo ilisumbua vigogo vya Simba na Yanga. Tunaye ambaye mwanzilishi wa timu ile, Alex Kajumulo. Habari yako brother?
Ya, safi sana. Na shukuru kwa kunifuata kwa interview. Yes, because
Fuata hapo kwa ajili ya kutaka kufahamu mambo kadhaa wa kadhaa. Tumegusia Kajumulo FC, wewe ni mwanzilishi. Najua sasa hivi unaishi Marekani, pia tutaka tuzungumzie hilo. Umekuja nyumbani Tanzania, pengine kunalo kitu maalum ambacho kimekuleta hapa, lakini kwanza tukumbushe ile ya timu ya Kajumulo. Kwa nini ulifikiria kuanzisha ile timu? Lakini vivyo tuangalie safari ya kupotea kwa timu ile.
Nilitaka kuanzisha professional kwa sababu nyumbani wachezaji walikuwa, mimi nilivyokuwa nacheza hapa tukiwa wadogo na wengine nilivyokuwa wachezaji walikuwa hawalipwi Tanzania. Tunacheza tu kwa kujifurahisha, Yanga na Simba watu wanacheza, watu wananunulia pombe, bia wanakunywa, basi ndio kwa starehe ya mpira kwetu zamani. Sasa nilivyokwenda Ulaya kurudi hapa nilitaka kuanzisha first professional team kwa mtu mweusi, kwa sababu niliona Ulaya wana professionals, niona ni watu wa kawaida tu binafsi. Kwa nami nilivyokuja huku nilitaka nichukue ile challenge ya kuanzisha professional. Mimi ndo nimeanzisha professional, ndo mtu wa kwanza kwanza. Hawa wengine wamefuata baadaye, lakini mimi nimefanya miaka ya 90 tayari. Yeah.
Professional yako, utofauti wa timu yako ulikuwa kuna kitu gani cha ziada tofauti na vilabu vingine vikubwa ilikuwa Simba na Yanga? Maisha ya wachezaji wako labda ilikuwaje?
Maisha ya wachezaji wangu walikuwa nimewafundisha kuwa professionals, kwa sababu walikuwa wanakaa nyumbani, wanakaa na wake zake, hatuna kempi hiyo, kempu, hatuna hiki maana gani, hatuna chochote. Walikuwa wametayarishwa kuwa professional. Sasa alafu na wakati ule nilikuwa nalipa wachezaji 200,000 na 350,000 kila mchezaji, na mpaka leo miaka 20 wachezaji wengine ndio wanapata mishahara hiyo. Kwa hiyo there's no gap, the different. Kwa hiyo professional ambao niko naitaka mimi tofauti ni wachezaji kuthamini kazi. Kama wewe sio na kazi yako, unatoka unaenda kufanya kazi, hamna mtu anakupeleka camp. Kama unajua ni kazi yako, kuna mtu anakupeleka camp? Okay, kwa hiyo sio na mchezaji mnakwenda camp, mnakwenda wapi, kwa sababu ujue kazi kwamba wewe uko professional. Ulaya hamna camp.
Kwa miaka hiyo ukisema 200,000, 250,000, ukipiga mahesabu kwa miaka hii bila shaka zingekuwa ni milioni kadhaa sasa kwa thamani yake.
Yeah, kwa thamani yako watu walikuwa wako vizuri, kwa sababu nguo nilikuwa nawapa za kuvaa, za mazoezi, za kutembelea wengine, tulikuwa tunalipia watoto wao kwenda shule kama tumefanya mambo ambayo yana yani kumpa mchezaji nafasi ya kuwa mzuri. Alafu nikapeleka timu Brazil kwa mwezi mmoja, wamekaa timu, madakta nini, coaches wamekaa Brazil karibu mwezi mmoja kule kufundishwa jinsi ya kula, kucheza, kulala, kuamka, kukaa nyumbani na kuwa mchezaji.
Wapo walisema ulikuja kuvunja Simba na Yanga hususan baada ya kuchukua wachezaji kadhaa kadhaa. Kwa nini ulishindwa kuanzisha kuchukua kutoka academy mbalimbali ama mwanzoni wa timu ambazo hazijulikani zaidi?
Zamani kwa academy hamna timu, unajua wachezaji wa Tanzania wengi. So, hata mimi naongea Kiswahili, right? Lakini Kiswahili sikijui. Naongea. Ukiniambia niwe mwalimu wa Kiswahili, mtoto wako atapotea. Unaona? Sasa wengi wanacheza mpira lakini hawajui. Sawa? Kwa hiyo kuwa kucheza mpira na kujua mpira ni vitu viwili tofauti.
Kwa ilibidi uvunje kambi za Simba na Yanga.
Simba na Yanga ni timu ambazo ni za kawaida, sio kwa sababu wana hela, wananunua wachezaji bei kubwa na bado wanaonga refari. Na
Lakini wewe si ulichomoa wachezaji kwenye timu hizo?
yes, sasa nilikuwa nawalipa, walikuwa hawawalipi. Sasa mtu wewe akikupa kazi nzuri utaiacha? Yeah? Unaweza kumwambia Manchester United amechomoa mchezaji toka Chelsea, si makubaliano tu.
Unamkumbuka mchezaji gani alikufurahisha sana wakati unamiliki timu yako?
Mcheze John. Yeah, alafu John Moises center back mzuri sana alikuwa anacheza. Kalimangonga alikuwa mchezaji mzuri. Malota Soma mchezaji mzuri, Bakari Kombo. Tulikuwa na timu nzuri sana. Hayo majina ukiyataja ilikuwa Simba, Yanga apindui.
Lakini ghafla timu ile ikapotea.
Haikupotea, tumeuza Moro United. Labda sasa si umeuza timu. Nikiuza timu Moro United kaibadilisha. Sasa haikupotelea kwangu. Imepotelea kwa
Na Moro wenyewe sasa imeshuka kabisa.
sasa hiyo sijui.
Kwa nini hukutaka kuendelea? Kwa nini uliuza timu?
Kwa sababu nilikuwa sikai hapa.
Mwanzo kwani ulikuwa unakaa hapa?
Nileta nikawapa watu waiendeshe. Ikawa watu wenyewe ambao niliwapa timu sikuwatayarisha wewe kujua kurun timu. Maana kurun timu ni kama unavyo run restaurant. Kama hujui kupika hicho chakula ukamleta mpishi mwingine mambo yatakwenda ovyo. Kwa hiyo ndio maana nikaamua, kwa sababu mimi sikai hapa, nimekwenda kule nje, nimerudi nje kufanya kazi zile ambazo zilinifanikisha nipate zile hela ambazo nilizileta huko. Sawa. Sasa nilivyorudi kule, vision yangu, kampuni yangu inaitwa Kajumulo World Soccer. Vision yangu ni kutawala dunia na kampuni yangu. Okay? Kwa hiyo nilikwenda kuendelea kufanya kazi, kupambana kwenda nchi tofauti. Sasa hivi niko kwenye nchi 97 duniani.
Bado Kajumulo World Soccer ipo?
Yes, nguo natengeneza nguo kila mahali. Kajumulo ni brand ya nguo.
Hauna mpango wa kumiliki tena timu, kuanzisha timu?
No. Baadaye lakini nataka ninunue team. My dream kuwa na team in English Premier League.
Kununua timu kule barani Ulaya, London?
Yes, is my dream.
Hapa Tanzania kuna timu kubwa Simba na Yanga. Simba kuna kipindi inakuwa ipo juu, inakuwa chini Yanga, Yanga inakuwa iko juu, Simba inakuwa chini. Lakini Simba imeweka mikakati mizuri sana na kufanya iwe vizuri kwa miaka miwili sasa, na watu wanaona bado inafanya vizuri. Yanga imesuasua sana, haina hela, haina chochote. Kajumulo una jina kubwa na una uwezo mkubwa na dream yako ni kumiliki timu. Sasa waona ni nafasi hii labda ya kwenda kuinunua Yanga Afrika ama kuwekeza kama Mo Dewji alivyowekeza, unasemaje?
Yanga ni timu ya wananchi. Na ndio maana imekaa miaka yote. Imeanzishwa kwa sababu iwe ni timu ya wananchi. Mi ni mwana Yanga, napenda Yanga. Lakini mimi sio mwanachama, ni mwanachama wa moyo.
Ni mwanachama pia, lakini shabiki wa Yanga.
Sio shabiki, napenda Yanga. Kuna shabiki na kupenda ni mtoto, you know. Umeelewa?
Kwa hiyo kati ya Simba na Yanga unasema wewe unapenda Yanga.
Yes, napenda Yanga. Yanga. You know? Si mimi naangalia, mimi sio mshabiki wa mpira. Mimi napenda mpira, ni kazi yangu. Kwa hiyo ninavyoangalia mpira, naangalia kwa makini. Siangalii kwamba Yanga kama Yanga kazidiwa upenyo na Simba, nitapenda Simba alivyocheza. Kama ni ile mpira. Sipendi mimi kuchagua hata kama hii hapa wana Simba wanashangilia ubingwa wakati wamepewa ligi bure.
Wamepewa ligi bure vipi wakati Simba wamepambana?
Ukupambana wakati unapewa viporo mechi 11 na ligi karibu inakwisha.
Na hapo uone kwamba kwenye viporo ndio takiwa ishindwe, lakini yeye imeshinda.
No.
Sababu imecheza leo, kesho inapumzika, inacheza kesho na inashinda bado.
No. Tukitaka kuwa wa kweli Tanzania, tukitaka kuwa smart people, angalia ligi za wenzetu. Hata Manchester City, Manchester wanacheza ligi kama 5, lakini ligi ya Uingereza inakwisha wakati mmoja. Ukiangalia La Liga inaishi wakati mmoja. Hata kama wanacheza mashindano ya kimataifa, Liverpool nani wanacheza mashindano lakini ligi inakwisha moja. Sasa tukiongea, tusiongee unazi, kama tunapenda mpira nchi iendelee.
Timu hata za Tanzania imeisha siku moja ligi.
Siku ipi?
Jumanne michezo mingi imechezwa siku hiyo.
Lakini mechi timu nyingine zimebakiza mechi mbili, Simba ina mechi 11 zimebaki. Hiyo si matusi? Wewe ushaona kitu kama hicho kimetokea mahali?
Sawa, sasa mpango wa kuinunua Yanga sasa ukoje, labda hapa kuwekeza na
Sitaki kuinunua Yanga, tunafanya mipango. Mimi ningependa na Yanga nitengeneze nguo zao, niwe ambaye kampuni yangu inawavalisha, alafu hiyo hela yote tutaikusanya ende kusaidia Yanga, lakini sitaki just niingize kuwekeza, ndio hiyo ya kuwekeza, nipe nikupe. Sitaki kuwekeza kama unampa mtu, sawa, kwa sababu mwaka 98 niliwapa Yanga hela, niliwapa milioni 60 za Tanzania, nikawapa 200,000 za Kimarekani, nikawatengeneza makontena mawili ya nguo, nikalipa timu iende Eastern Central, na kucheza na kurudi. Nimetoa like miaka 20 iliyopita, 99 99, right? Miaka 20 iliyopita narudi leo bado wana tatizo lile lile.
vipi sasa hivi ukiacha mbali swala hilo la kutaka kuwekeza kutengeneza nguo zao Yanga labda, lakini nao wanapitisha bakuli mchango wowote na wameandaa kampeni yao kubwa kuliko mwezi ujao mapema, kuna lolote labda unaweza ukachangia?
Sasa kuchangia bakuli TFF na wenyewe wanachangiwa. Sio naomba omba. Si mpira wa Tanzania. Da kanisa yanapitisha bakuli.
Utachangia kidogo?
Nichangie kwa bakuli? No, sichangi kwa bakuli. Mimi nataka maendeleo, business. Tufanye biashara, sio kuchangia. Kwa sababu hamna ile toa ndugu ulicho nacho sadaka. Lazima tufanye business. So, you know?
Sawa sawa, tuzungumzie upande mwingine wa burudani ukiacha mbali michezo. Umekuwa vile vile katika tasnia ya burudani, umekuwa mtu wa karibu sana na marehemu Dandi na James Dandi, Cool James, eh? Kipi ambacho kilikushawishi sana mpaka ukawa unapenda sana Cool James na hatimaye hata kutengeneza baadhi ya miziki yake?
Cool James mchezaji, mwanamuziki mzuri wewe. That legend, pure African, pure Tanzanian. You know, mtu wanavyofanya, watu wanaofanya vitu vikubwa duniani ni lazima Watanzania tuwape, tuseme tujidai watu wote. Yule ni mpigaji muziki peke yake. Muziki wako unapigwa kila same, unapigwa hip hop, R&B, world music, techno. Na yule alikuwa yani ka kipepeo anapiga kama muziki wote kila mara. Sasa ilikuwa ni mwanamuziki ambayo ni Mwafrika peke yake, hamna Mwafrika mwingine. Kila muziki wake ulikuwa unapigwa, okay, kila redio. Alafu kuna na Mtanzania mmoja hapa kutoka Zanzibar, Fred Mercury, naye ilikuwa ni Mtanzania peke yake ambaye amepasua dunia nzima, lakini amwajui, amfuatilii kwamba tuna malegend. Sisi Tanzania tuna uwezo mkubwa wa vitu vingi, lakini hatufuatilii.
Unashirikiana naye vipi sasa kwa karibu Cool James?
Ni wanatengeneza beat, kama sina makosa nitengeneze.
Makosa umetengeneza wewe, sira za nini?
Yes mama wataka kuni, lakini ile
Tukumbuke kidogo, unataka
yeah, wataka kuniua bure mama, yule si wako nami si wangu, chuki ya nini kati yangu mimi na wewe, nasema sina mako, wataka kuniua bure.
kosa hiyo ndio umetengeneza wewe.
Ni nyimbo ambayo babu kubwa ambayo lakini sasa ilikuwa sio ya kwetu original, ni remix. Ile ni nyimbo ya Simba Wanyika. Yes, kwa sababu ni remix. Sasa ninapopenda vitu kuzichukua kama Zwena Zwena, kuzirudia kile nyimbo za kimataifa, kwa sababu kuna ukiangalia ma legend Tanzania, tuna legend wa mpira ambao wamecheza, then tuna ma legend wa mbio ambao wamekimbia wameshinda, tuna ma legend wa muziki ambao wamefanya vile vitu. Sasa hivi hatuna kitu. Hiyo inakwambia nini?
Sawa sawa, nataka tuzungumzie huyo huyo Cool James, ni mwanzilishi naye wa tuzo zile za Kill Music Award. Tuzo zile zimepotea kwa miaka kadhaa sasa. Hauoni labda kuna fursa hiyo kuanzisha tuzo za music kwa muziki wa sasa hivi labda?
Nilianzisha ile Tanzania Music Award Mimi ndo nilianzisha ile. Nikampa James aje kuifanya, katoka Marekani kaja kuifanya ile. Kwa hiyo kila kitu niligharamia mimi ile tuzo, kwa sababu tuliona kama watu kama James wanapiga muziki lakini hawapei tuzo lini, lakini sio kama kitu kipya. Tulikopi vile vitu vya Marekani, US Music Award, you know, that's it, tukakopi tukaleta ile tukatengeneza hapa. Baada ya kufa nachukua nafikiri mke wake Devota alichukua, alafu baada ya hapo wakina Ruge wakaibadilisha wakaita Kilimanjaro Music Award. Yes. Na sijui hapo ilifia wapi baada ya hapo, lakini mimi nachotaka ni kuirudisha kama Dandu Music Award.
Dandu Music Award. Ndio nataka kufanya hivyo sasa.
Yeah, ni Dandu kwa sababu ndo nilianzisha naye kitu kile.
Na mwanzo ulitoa wazo hilo la Dandu Music Award.
Mwanzo tulikuwa Tanzania Music, sasa hivi ametoka na ni legend, lazima ile mashindano yaitwe Dandu Music Award.
Kwa sasa hivi muziki wa Tanzania umekuwa na wanamuziki wengi wapya. Labda ni nani ambaye anakuvutia sana kwa sasa hivi, na labda muziki gani na muziki gani unaupenda sana?
Mimi sipendi Bongo Flava,
Unapenda muziki gani?
napenda original music kama Saida Karoli nani, kwa sababu Bongo Flava ni muziki ambayo wanapiga vinanda, hawaimbi sauti zao, you know? Ile ni wanaweka me sauti ni zile zile vinaongea vile vile. Hamna mwimbaji ambaye anaimba sauti yake. Mtu kama mimi nikiimba hapa au Ramadhan Lemi likiwa linaongea huko chumbani, likitoka ni sauti hiyo, likiwa linaimba na likiongea unajua yule Lemi. Lakini wa Tanzania unamkuta hao waimbaji wa Bongo Flava anayeongea huku na anayeimba ni watu tofauti.
Hamna hata mmoja ambaye anakushawishi kidogo?
Kama Mac Dizo ana rap ni sauti yake ambayo ni sauti yake mwenyewe. Red JD, Saida Karoli ni ambao ni original. Watu wengine wewe niambie nani ni nani original? Wewe sio kwenye muziki. Ni nani ana voice yake?
Wapo wasanii ambao wanasifika, wanaimba wenyewe, wakina Barnaba,
Anaimba mwenyewe sauti yake. Okay?
Benpo.
Anaimba mwenyewe. Basi kama wanaimba wenyewe whatever. Lakini kama waimbe wenyewe sauti yake bila sauti manipulation kama Lemi. Sauti la Lemi ni lile lile tu.
Umezungumzia kwenye Remi, naona kuna ufanano fulani hivi na wewe na Remi hivi.
I love the guy because he's a real guy, you know.
Kukutana naye labda ku hang out naye hivi.
Yeah, Lemi sasa mimi si ndo nimchukua Kalimangonga.
Mwanaye akacheza Mangonga Ongala.
Kalimangonga nimeongea na Lemi. Tulifanya mipango tu, you know, mingi nilikuwa naongea naye. I love the guy kwa sababu he's a real musician, you know.
Umefanana naye?
Ina sura mbaya kama ile.
Sio sura mbaya, umefanana naye.
Safi. Yule ni mtu wa shoka, ni mtu ambaye
Fikra zimebaki pale pale, lakini maendeleo ya vitu, nyumba, barabara, nini.
barabara yapo, lakini je, tunazitumia kwa vitu vya maana au tunaona barabara tu? Hiyo nyumba zipo, watu sasa hivi wengine majumba hayakodishwi, yako matupu, right? Tunazitumia. Sio kama kwa, you know, kama nimekuambia, kama kichwa akifikiri, hata wakijenga manyumba popo ndo watalala tu. Sikuna manyumba kibao popo wanalala huko.
Shukrani sana Alex Kajumulo kwa time yako. Tumefurahi na tunajifunza mengi.
Asante sana kwa chance ulionipa kuongea na wewe, kunifuata nafikiri ni usiku, lakini mimi nikiongea si, you know, ni naongea vitu ambavyo vina
Tumeeleweka, tumeelewa.
sio vizuri kwa watu wengi, lakini ni reality.
Yaani kibao umegusa hapo ambacho si cha watu wengi.
Kwa sababu nimetokea Tanzania, najua Tanzania tunaweza tukisukumwa, you know? Na mimi nita push button mpaka tufike wote, kwa sababu mimi sitaki nione mtu aje kuniambia kwamba huyu jamaa ni potential. Nataka unafanya nini? Sio hii potential, oh maybe anaweza kuwa potential. I don't like that.
Sawa sawa, ni mwamba huyo, mkongwe wa zamani kabisa, mfanyabiashara mkubwa kabisa Alex Kajumulo kutupa story kadhaa kadhaa. Cha msingi ni kusubscribe channel yetu ya Gangana Info Channel, na asante kwa time yako. Mpaka tena wakati mwingine.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.